Kuwashukuru wanahabari mliofika. Napenda pia kuwashukuru Watanzania. Napenda kuwashukuru wapenda michezo wote. Ni kweli kwamba kumekuwa na utofauti mkubwa tangu vyombo vya habari kwa ujumla wao walipoamua kwa makusudi kuingiza miguu yote katika suala hili la kuisapoti timu yetu ya taifa, timu zetu za taifa. Maana nimeona sapoti kubwa timu ya wanawake, nimeona sapoti kubwa timu mbalimbali za marika za mpira wa miguu, za vijana, zote tumepata sapoti ya hali ya juu. Niliwahi kusema hapa siku nyingine kwamba mna nguvu kubwa sana, na nadhani saa nyingine mna nguvu ambayo hata nyinyi wenyewe hamjui ukubwa wake. Kwa hiyo tunaendelea kukumbushana kwamba mna nguvu kubwa. Kwa hiyo tusaidieni na msaidie taifa lenu, msaidie mpira wenu na mjisaidie nyinyi wenyewe kwa kutumia vyombo vyenu vya habari kuendelea kuhamasisha timu ya taifa. Sasa hivi viwanja vimeanza kuwa havitoshi, na nadhani Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli huko alipo ameona kwamba ni kweli kwamba tunahitaji sasa uwanja wenye capacity ya zaidi ya 100,000, kwa sababu 65,000 tulionayo kuna time tunafika 70,000, kwa maana ya kwamba watu wanakaa kwenye corridor. Na hii yote ni sababu ya nguvu yenu mkishirikiana na wadau wengine. Kwa kweli niwashukuru sana. Mliona juzi mechi iliyopita, mpaka Haji mwenyekiti wangu hapa alikuwa anaomba Mungu kwamba ile pengo lilobaki libaki kama reserve, sababu ilikuwa imebaki pengo moja kidogo, libaki kama reserve kwa sababu tulikuwa na wasiwasi sie katokea yale yalitokea wakati ule ya mechi ya Uganda. Nguvu ya mashabiki mmeiona, na kakaibuka kale ka style katochi, nikapenda sana kale ka style, kalifurahisha sana. Na mara hii sijui katibu alifurahiwa na zile tochi kama mimi, kaipeleka mechi saa 1. Kwa hiyo mnaomba muambie wapenda soka wote, wana michezo wote watakao kuja uwanjani, simu zao ziwe full charged, zichajiwe, zije zimejaa chaji, ili dakika ya kwanza kama alivyosema Bwana Kabombe tuwashe tochi. Ile ni pia ni moja ya mbinu. Unaona Waarabu kule tunaenda haji, unajua wana ile reza tochi ile, wanamulikia goalkeeper wenu kwenye macho, sijui kwenye nini. FIFA hawajasema lolote wala CAF kwa lile, ni mbinu yao. Sasa wenyewe wanakuchanganya na vile vitochi. Wahamasisheni wa Tanzania wachaji tochi zao, waje kwa wingi. Sisi tutakuwa jukwani. Ninasahau mara nyingi kuwaalikeni, waambieni wa Tanzania Star Supporters kwa jukwaa lao wanalokaa wakipiga ngoma yao, mtu yote anaruhusiwa kuja pale, lakini kwa sharti moja, sio kuja kukaa. Sisi ukija pale, unajua saa nyingine hata mpira mimi siuoni, hata mechi ya mwisho mimi niliona kwa penalti, na penalti zenyewe pia nao sikuangalia kwa sababu walivyotoa Kaseja ile ya kwanza, basi mimi nikavurugikiwa, tukaendelea kupiga sebene pale, mwisho naambiwa tumeshinda. Kwa hiyo karibu pale tushangilie, tupige kelele na tuamshe amshe ili vijana wapate nguvu. Naomba swala lingine la wasanii. Nilisema mara ya mwisho, wasanii njoni kwa umoja wenu. Bwana Clifford, kuna ule wimbo wa Juma Nature ule. Kwani wao wanaweza wana nini na sisi tushinde tuna nini? Ule wimbo unaleta vibe ya hatari pale. Hebu upigeni kwa speaker alafu muone tutakavyofanya siku jukwani. Kwenye maspika yenu makubwa. Na yule bwana akipata ujumbe aje afanye kama alivyofanya Harmonize juzi, atuamshe na yeye. Nasikia niliposema habari zile za Harmonize, wale wengine walipata ujumbe wakajibu, na siko kwenye hizo Instagram si nini nini, mimi simo, niko kwenye WhatsApp tu. Lakini nasikia walijibu kwamba wao sio kwamba hatupendi nini nini. Nimefurahi kwamba message sent. Hiyo ni jambo kubwa, na naamini this time watakuja wale wote. Jambo jingine ni sare. Jamani, siku ya mechi tujitahidi sana wote tuvae kitu ambacho kuanzia asubuhi, au Wasudani kama watakuwa wako mitaani waone kabisa kwamba hii nchi wamepania, wako tayari kwa mpira. Hiyo pia ni mbinu ya kuwachanganya. Wakiona nchi yote, Dar es Salaam yote, Tanzania yote ni blue kwa maana ya jezi ya nyumbani, tayari ni mbinu ambayo umeshamshinda nini mpinzani wako. Na nitamwomba katibu, sijui tufanye utaratibu fulani kuelekea mechi kama hizi. Kwa mfano mechi tunacheza Jumapili, tuchague siku moja ya wiki. Ukisema Ijumaa tena kwa sima ustazi na vitu vya hizi za Ijumaa. Lakini labda Alhamisi kila Tunapoelekea mechi Alhamisi tuvae jezi ya timu ya taifa katika sekta mbalimbali. Tuanze hata na mkoa tu. Tumuombe Mheshimiwa Makonda, mkuu wetu wa mkoa, aombe sekta mbalimbali. Niliona South Africa wakati wanaandaa World Cup, ilikuwa kila Ijumaa jaji mahakamani anavaa jezi ya timu yake ya taifa, halafu anaweka lile joho lake la ujaji juu. Daktari hospitalini anavaa jezi ya timu ya taifa, halafu anavaa ile joho lake jeupe juu ya ile nini. Na kwenye mabenki ilikuwa ukiingia kila sekta mbalimbali. Mheshimiwa Katibu, labda muombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuanze na Dar es Salaam, ikipendeza itaenea, itaingia sasa labda kwa waziri, ienee Tanzania nzima kuelekea mechi, at least kuamsha ari watu wakiona, nyie leo mabenki mmevaa mbona jezi ya timu ya taifa, mtu anaambia kuna mechi Jumapili. Hiyo ni Alhamisi. Kwa hiyo mtu hata kama hana hela anaenda anajipanga, na kama ana shadow yake ya ratiba anaipangua ili Jumapili kweli aweze kwenda. Inaamsha sana ari. Kwa hiyo siku ya Jumapili tuvae, asubuhi tushinde nazo, jioni tuingie uwanjani, twende tukaishangilie timu yetu ya taifa ili tuweze kushinda. Ninaamini tukijaza uwanja kama tulivyojaza mara ya mwisho ni lazima tutashinda. Na mara hii bana tumeshazoea sasa hivi. Sasa sisi mtatuambiaje? Tulikuwa Cairo juzi, tumeshazoea. Kwa hiyo tunatakiwa tuende Kameruni nao kule wakatuone. Mimi hayo ni machache, naomba tuwaite sana Watanzania waje na tuiombee timu yetu ya taifa. Tusimsahau Mungu jamani. Mungu ndiye kila kitu. Tumuombe Mungu awawezeshe vijana wetu waweze kutuletea ushindi, tuweze kupata heshima katika soka letu. Asanteni sana.